La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi kwa siku hizi chache zilizopita, na leo tunaendelea na mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tafakari hii inalenga masomo ya Jumapili ya 29 ya mwaka C wa Kanisa. Leo mada kuu nitaongelea sala, na mada hiyo itajionyesha moja kwa moja kutoka kwenye somo la kwanza na somo la Injili. Somo la pili na lenyewe tutatafakari japo kwa kifupi, na lenyewe lina mada nzuri, Mtume Paulo akimpa mahusia mazuri Timoteo. Tuanze na somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 8 mpaka ya 13. Labda utangulizi mfupi. Waisraeli walipotoka utumwani kule Misri, wakaja wakafika jangwani, wanaelekea nchi ya ahadi. Maisha yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu humo njiani walifika mara wakawa wanasafiri kwenye jangwa, na pale jangwani kati ya vitu walivyovikosa ni maji, hasa maji, lakini vile vile na chakula. Sasa humo jangwani kulikuwa na kabila moja la watu waliojulikana kama Waamaleki. Walikuwa wao ni wafugaji, wamezoea hali ya jangwa na walikuwa na nguvu za kupigana. Kwa Waisraeli walifika mahala wakawa wanasafiri kuelekea mbele hivi, wale Waamaleki wakaja kwa nyuma wakawapiga sana wale Waisraeli. Kwa Waisraeli tukio hilo hawatalisahau. Lakini si kwamba basi Waisraeli na wenyewe walikaa tu hivi, hapana, ilibidi wapigane nao. Sasa kulitokea nini kati ya Musa ambaye alikuwa ni kiongozi wao Wayahudi akisaidiwa na Yoshua? Kulitokea nini kilichowasaidia kushinda hiyo vita hao Waisraeli? Ilikuwa ni nguvu ya sala. Tusikilize somo lilivyo kama tunavyosoma kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya 8 mpaka ya 13. Wakati huo Waamaleki walitokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Hiyo vita umeona kati ya Waisraeli pamoja na Waamaleki kama nilivyogusia kwenye utangulizi. Kilichofanya Waisraeli washinde chini ya uongozi wa Yoshua ilikuwa Yoshua na Musa, ilikuwa ni nguvu ya sala. Tumesikia kwamba Musa alipanda kilimani akiwa na Yoshua pamoja na Huri. Ameshika Musa ile fimbo yake aliyopewa na Mungu, na kwamba Yoshua muda wote alipoinua mikono yake Waisraeli walishinda, na aliposhusha mikono yake kwa sababu labda ya uchovu, Waamaleki walishinda vita hiyo, maana yake wakawapiga Waisraeli. Kunyanyua mikono juu ni alama ya sala, na ndiyo maana hata watu wengine wanapokuwa na sali unaona hata ananyanyua macho yake. Maana yake tukijua kwamba ni Mungu ni wazi yuko mahali popote, Lakini kwa kufanya hivi make Mungu yuko juu, ni alama. Kwa kunyanyua kwa Musa mikono juu, maana yake ni lugha ya picha kutufundisha kwamba alikuwa anasali. Na unaona ilivyo simulizi lilivyokuwa, Musa kunyanyua mikono katika sala, maana yake alifika mara akashindwa, ikabidi wamwekee jiwe akalie, na mikono yake kusudi iweze kubaki juu kwa sala, basi ilibidi Yoshua upande mmoja, Haruni upande mmoja na Huri upande mwingine. Basi wakashika ile mikono, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Wapendwa wana taifa la Mungu, Waisraeli walikuwa wanapigana vita. Sisi tunapigana vita vya aina mbalimbali. Yupo adui shetani, vipo vishawishi tunavyokumbana navyo, kazi zetu wakati mwingine tunapata magumu, tunapata magonjwa, ugomvi katika familia zetu, kutokuwa na maelewano na kadhalika na kadhalika. Tunapigana vita chungu nzima. Kitakachotufanya tufaulu katika vita hiyo ni kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa kusali. Tufuate mfano wa Musa aliyesali akielekeza moyo wake na nguvu yake kwa Mwenyezi Mungu, na akisaidiwa na huyu Haruni na Huri. Lakini kitu kingine tunachojifunza katika somo hili ni kwamba sala inaweza ikawa ya mtu binafsi, mtu ukasali sala zako binafsi, lakini sala pia inaweza ikawa ya familia na sala inaweza ikawa ya jumuiya kubwa. Ni vyema wakati mwingine tukashirikishana katika sala. Huri na Haruni walimsaidia Musa katika sala kusudi iweze kuendelea ile kuipa nguvu, kuisapoti mikono yake. Wakati mwingine tunaposali peke yetu tunaweza tukakata tamaa, lakini tukiwa na wenzetu na kuombeana, hata watu tusipowafahamu, tutashinda vita yoyote ile ya kiroho. Mungu hawezi akatuacha daima katika mapambano hayo. Na kuombea wengine wakati mwingine ni tendo la mapendo. Kwa daima tusijiangalie sisi. Musa angeweza kusema basi labda niende vyangu au niwaache, hata kama wengine wakiuawa labda mimi nitajua namna ya kukwepa. Lakini aliwashirikisha hao wengine, wakaelekeza mioyo yao kwa Mungu na wakafaulu. Tuombeane, tusali daima katika shida, hasa katika raha, na wakati mwingine katika raha tuna maelekeo ya kumsahau Mungu, ili tuweze kufaulu katika vita, katika matatizo mbalimbali tunayokuwa nayo ya kiroho hata ya kimwili. Naenda somo la Injili. Somo la Injili na lenyewe linaongelea juu ya sala. Mwanamke mmoja mjane anamsumbua kadhi au hakimu ampe haki yake. Wajane wakati wa Agano la Kale, pengine hata siku hizi, kwa sababu hawana utetezi, wananyimwa haki zao. Yule mjane mfano kama alikuwa na watoto wake au hata kama yuko peke yake, hata chukulia jamii zetu za Kitanzania sasa hivi na Afrika kwa ujumla, pengine wananyanyaswa hao wajane. Ndugu kutoka upande wa mwanamume mme wa yule mjane, kama mume wake amefariki, tunashuhudia manyanyaso ya kila aina, na hasa inahusishwa na mali. Sasa tusali tukifuata mfano wa mama mjane ambaye alidai haki yake bila kusita, na yule kadha ambaye alikuwa wajali watu, alipoona huyu mjane anamsumbua, ndipo akasema ngoja nimpe haki yake ili asiendelee kunisumbua. Yule mjane kumsumbua, kuomba haki yake ni kielezo kwamba tusali. Na ndiyo maana kwenye somo hili la Luka sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 8, Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Injili ya Luka inajulikana kwa kusisitiza juu ya umuhimu wa sala. Katika hii injili tuliyoisikia sasa hivi, mkazo unatiwa katika simulizi ya mwanamke mjane anayesisitiza mpaka kadhi au hakimu akalazimika kumsikiliza na kumpa haki yake. Huyu kadhi kimsingi ni kama sheria yenyewe, hamwogopi Mungu wala hamjali mtu yeyote, lakini analazimika kumsikiliza mama mjane ili aache kumsumbua. Kama kadhi asiyejali kama huyu analazimika kutoa msaada anapoombwa, Mungu ataachaje kusikiliza kilio cha maskini anayemlilia? Yesu anasisitizia kuwa Mungu husikiliza kilio cha yeyote atakayemlilia. Kadhi huyu hamchi Mungu, anatoa haki kwa yule mama mjane. Je, Mungu ambaye ni Mungu wetu, Mungu wa huruma na mapendo, ataacha kutusikiliza sisi tunapomlilia? Tutafakari machache katika mazingira yetu juu ya sala. Sala ni mada pana. Nitafakarishe machache. Cha kwanza ni juu ya udumifu katika kuomba. Tumesikia somo la kwanza, Musa alivyodumu katika kusali. Na Yesu hapa anatuambia tudumu katika sala, akitoa mfano wa huyu mama mjane ambaye anamsumbua yule kadhi. Ni kwa kiasi gani wewe na mimi tunadumu katika sala? Tunapokuwa katika shida tukasali tukamwomba Mungu kitu, tusipopata majibu ya haraka, maelekeo mara nyingi unakuta tunakata tamaa. Mtu anasali rozari, novena siku 9 anamaliza, hapati majibu, anasema Mungu labda ameniacha. Wakati mwingine sala zetu tunataka tupate majibu, kama yule mtu anayeenda na kadi ya benki akaweka kwenye mashine ya benki, akaweka namba ya siri, akaweka kiasi cha fedha anachokitaka, noti za pesa zikatoka, halafu akaondoka kwa dakika moja sekunde chache. Au mtu mwingine anataka anaposali sawa na mtu anayeonda na ndoo yake, anakinga maji kwenye bomba, anafungua, anapata maji, anaondoka. Mungu anavyotenda ni tofauti na sisi binadamu. Sisi tunafikiri na kutenda kibinadamu. Mungu ni Mungu, tumwache aitwe Mungu. Kwetu sisi tuna muda, mbele ya Mungu hakuna muda. Mungu anajua ni wakati gani ajibu sala zetu, na Mungu anajua ni kitu gani atupatie. Kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu imeandikwa kwamba hatujui tunavyopaswa kuomba, ndiyo maana wakati mwingine hatupati majibu ya vile tunavyoviomba. Ndiyo maana tunaposali mwishoni tumalizie kwamba Mwenyezi Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Mungu anaweza akajibu sala zetu, ukaomba hiki akakujibu kwa namna nyingine, pengine wewe hata bila kujua.
Ila si kwamba hatatupatia mahitaji yetu. Yeye ataona ni kitu gani kinafaa. Unaweza ukaomba kwa Mungu, nipatie pesa, lakini akaona labda akikupa pesa hautazitumia vizuri, basi akaamua kukupa kitu kingine. Kwa hiyo tusali na tuwe na udumifu katika sala. Kitu kingine ambacho ningependa kuongelea kuhusu sala ni maelekeo ya siku hizi. Baadhi yetu katika familia hatutoi muda wa kutosha kusali. Juzi hapa nilienda kwenye nyumba moja ya mtu mmoja jioni kama saa 1 kumtembelea. Nilifurahi, nilikuta vitoto viwili vya moja kiko chekechea kiniambia, kingine darasa la kwanza, alafu kingine kina miaka kama miwili. Hao wakubwa wawili wa miaka wa chekechea na wa darasa la kwanza wanasali, kile kidogo sasa kimeboeka kwa sababu hakijui sala. Kinaona hawa kaka zangu wananisumbua muda mrefu, mara hatuongei na kucheka, kikawa kinalia. Ili nitafakarisha sana. Baba huyo na mama huyo walivyowafundisha watoto wao tangu wadogo wanasali. Hata jana nilikuwa naongea na fundi wangu mmoja, ananiambia na mtoto ana mwaka karibia 1.5, hajaanza kuongea, lakini tukiwa kabla ya kula tunapofanya ishara ya msalaba, na yeye anafanya tu, anafuatisha tu hivyo, hata anakosea tu, hata haongei, lakini naona tangu mwanzo amemfundisha namna ya kusali. Niulize wewe unayenisikiza, una familia yako au kama unaishi peke yako, ni mara ngapi unasali? Mfano mwezi huu ni mwezi wa Rozari, tunajikabidhi kwa Mama Bikira Maria mwezi wa 10 na mwezi wa 5 pia. Ni wazi hata wakati mwingine tunashauriwa kusali rozari na tunafanya hivyo. Mara ngapi unasali rozari? Ni wazi kuna watu nafahamu kama kwenye parokia yetu hii, kila jioni saa 11 waamini wanakutanika na mapadri na watawa, tunasali rozari pamoja, lakini kila jumuiya wanasali, na wengine wanakuta kila leo kwenye jumuiya leo wakisalia kwa ndugu huyu, kesho wanasali kwa ndugu yule, familia nyingine, mzunguko. Ni vitu vizuri. Ndio maana niliongelea kitu cha sala ya jumuiya, communal prayer. Tusali kwamba nisali peke yangu, tukisali na wenzetu vile vile ni kitu ambacho ni kizuri. Wazazi na walezi tuwafundishe watoto wetu sala na tuoneshe mfano. Kama baba mfano, unakuja usiku umechelewa, unakuta watoto wamelala, utajua saa ngapi wamesali. Lakini kama we mwenyewe unasali nao, wataona mfano, baba anasali, mama anasali. Tuoneshe mfano kuliko maneno tu. Tumalizie maneno machache kabisa kwenye somo la pili ambalo ningelikuomba ulisome, linalotoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka sura ya 4 mstari wa 2. Katika somo hili Mtume Paulo anamsihi Timotheo ashike kweli zote za maandiko matakatifu alizofundishwa tangu utoto. Timotheo alifundishwa kweli zote za kimungu akiwa mtoto, kama nilivyoeleza kwamba tuwafundishe watoto wetu. Tena anamkazia asichoke kuhubiri neno la Mungu, ni kazi yake. Nasi tunaonywa hayo hayo tukikumbuka kuwa vitabu vitakatifu vimeandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivi hatutakosa ukweli, na ukweli tutaupata katika neno la Mungu. Ndiyo maana Jerome au Yeronimo, mtaalamu wa maandiko matakatifu aliyeishi karne ya tatu, aliwahi kusema kwamba kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo. Ujahili wa maandiko matakatifu ndiyo kutokumjua Kristo. Yesu tutamfahamu kutoka kwenye neno la Mungu. Tunaweza tukasimuliwa na mtu, na ndiyo maana hata tunapomalizia na mada hii ya sala, tutasali vizuri kwa kutumia hata maandiko matakatifu. Hata nilichogusia cha rozari, rozari ile ni ufupisho wa Injili, yale matukio muhimu yaliyokuwa yanatukia katika maisha ya Yesu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii anayotupatia ya uhai. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, tuombeane. Baba Mtakatifu anatupa mfano mzuri Francisco, daima anapenda kuambia watu niombee, na kweli kila misa tunamwombea, na katika sala zetu tunahitajiana. Kuna watu na wafahamu wameunda magrupu wanasali pamoja kwenye mitandao ya kijamii kama Clubhouse, unakuta wanasali pamoja, wanaamka saa 9 wanasali asubuhi. Unaona ni kikundi, ni jumuiya fulani. Kwa mfano kuna jumuiya moja nimejiunga, tunajiita Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili online. Tunasali, ni kitu kizuri. Baada ya ile mitandao ya kijamii kuwa na urafiki na watu wa kawaida tu, mambo mengine ambayo hayafai, tengeneza mtandao ambao utakusaidia kukua katika imani na katika mambo yako kumjua Mungu zaidi. Nikutakie neema na baraka unazohitaji kutoka kwa Mungu, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Bikira Maria Mama wa Rozari, utuombee.